Azam huko leo dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Taifa saa 2 usiku. Kwa hiyo kiujumla matayarisho kwetu yamekamilika. Wachezaji wana hali nzuri, Kevin Yondani amerejea kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mwalimu kuona kama anaweza kumtumia kulingana na programu ambazo amezifanya kwa juma zima. Kwa hiyo mchezo utakuwa uwanja wa Taifa saa 2 usiku. Ni mchezo mgumu kwa sababu Azam ni timu kubwa pia kama ilivyo timu ya kwetu. Lakini timu zote pia zinawania nafasi ya pili. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani mchezo utakuwa mgumu. Kama club matayarisho yamekamilika, tumekushafanya. Kwa hiyo kilichobaki ni zile dakika 90 ambazo zitachezwa uwanjani. Jambo muhimu ni watu kuzingatia muda, kwa maana kwamba tunafahamu wote kwamba mchezo utachezwa saa 2 usiku. Kwa hiyo kuwahi uwanjani mapema kwa ajili ya kupata sehemu nzuri ya kukaa kulingana na tiketi ambazo tutakuwa tumekata, lakini pia usalama. Kwa hiyo ni vyema watu wakazingatia usalama na kuzingatia taratibu ambazo zimewekwa ili kila mmoja basi aweze kutizama mpira vizuri na hatimaye kurejea nyumbani akiwa yuko salama. Hii itakuwa ni mchezo mwingine wa kihistoria kwa sababu tumeshamaliza na Azam kwenye ligi mara kadhaa. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza historia nyingine. Tunamaliza ligi lakini wote tukiwa tunawania nafasi ya pili. Kwa hiyo jambo muhimu ni sisi kucheza vizuri kama ambavyo mwalimu atakuwa amefanya maelekezo yake. Chukua nafasi hii kuwaomba wanayanga waje uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu. Timu imepita kwenye changamoto nyingi, tumekuwa na msimu ambao una changamoto na mafundisho mengi, lakini mwisho wa siku hali kama hii inapaswa kutuvusha kwenda kwenye hatua nyingine, kwa maana wakati mwingine inabidi upate changamoto ili uweze kwenda mbele. Huwezi kwenda mbele kwa mafanikio tu siku zote, lazima pia ukutane na changamoto ili mafanikio yako yawe makubwa zaidi. Kwa hiyo tumekuwa na msimu wenye changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku umoja, watu wameshikana pamoja na tumeweza kuwa hapo tulipo sasa hivi, na leo tunakwenda kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kupata nafasi ya pili. Kwa hiyo niseme tu kiujumla, kama club matayarisho kwetu yameshakamilika.
Kabisa ni kwamba tuna mchezo leo dhidi ya Young Africans, ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa ratiba ya bodi ya ligi ni kwamba mechi za leo ndio mechi za mwisho kabisa kwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya 2017 2018, na sisi tunacheza katika uwanja wa Taifa na Young Africans. Tunatarajia tutaingia uwanjani kucheza saa 2 usiku. Kwanza ni mchezo very crucial kwa maana kwamba kila mmoja anawania nafasi ya pili au makamu bingwa maarufu tulivyozoea watu wa mpira, na kuipata hiyo nafasi maana yake unatakiwa ucheze ushinde. Sisi kama Azam Football Club ni matumaini yetu kwamba tutafanya vizuri katika mechi ya leo baada ya walimu wetu Iddi Cheche na Abdul Mingange kuiandaa timu kwa muda mrefu. Tumeingia kambini muda mrefu. Tunafahamu kabisa kwamba Yanga ni moja ya timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kisoka. Hatuangalii mapungufu yao ambao wameyapata msimu huu kwa maana ya kupoteza baadhi ya mechi zao ambazo wamepoteza au kwenda sare, lakini linapokuja swala la mchezo kati ya Azam na Yanga ni swala ambalo linakuwa lina uzito mkubwa, na kila klabu inahitaji kufanya vizuri katika mchezo huo kuhakikisha kwamba inatengeneza jina. Tayari tumeshafungwa na Yanga katika raundi ya kwanza katika uwanja wetu wa nyumbani Chamazi Complex bao 2-1. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa wa sisi kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu ili tusiende na rekodi mbaya katika msimu huu wa kufungwa mara mbili na Yanga. Kwa hiyo kwa kikosi jinsi kilivyo ni kwamba tumejiandaa vizuri, na niseme tu nisiwe msiri, tutashusha kikosi kizito. Kikosi kizito kwa maana kwamba first 11 ambayo itaanza ni first 11 ya mauaji. Yenyewe inahitaji ushindi kipindi cha kwanza, haitafuti ushindi kipindi cha pili. Kwa hiyo timu inapofikia katika hatua hiyo na hamasa imekuwa kubwa kwa wachezaji, na kila mchezaji anafahamu kwamba ana responsibility ya kuhakikisha kwamba anacheza na anatoa mchango mkubwa kwenye timu kama mchezaji wa Azam Football Club, especially kwenye mchezo wa leo ambao tunakutana na Yanga. Sisi kwetu kuifunga Yanga itakuwa ni rekodi, Yanga vile vile kuifunga Azam itakuwa ni rekodi. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao unahitaji ustadi wa hali ya juu kwa maana ya kucheza kwa ufundi zaidi na kutafuta ushindi mapema ili tuweze kuimaliza game mapema, tusisubiri kipindi cha pili, kwa maana kipindi cha pili ni cha wote, hakina mmoja.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.